Miongoni mwa tetesi kubwa sana ambazo zilizokuwa zikitrend hapo nyuma ni kwamba Simba Sport Club wanataka kumsajili Feitoto. By the way, kama tunavyojua katika machaguzi makubwa sana ya usajili wa dirisha hili ni kwamba Simba pia wanamnyemelea Feitoto. By the way, hatujapata taarifa kamili, ni kwamba ni tetesi tu kwamba Simba wanamtaka mchezaji huyo kwa gharama yoyote. Lakini pia kocha mpya wa Azam ambako kocha huyo Ibenge amegoma kabisa mchezaji huyo Feisal au Fei Toto asiuzwe katika klabu hiyo. By the way, kama tunavyojua kocha mpya wa Azam FC Ibenge amewaambia viongozi wake wasimuuze Fei Toto ndani ya dirisha hili. Ibenge amewaambiwa wamzuie kiungo huyo kwa gharama yoyote, kwani kikosi chake kipya kitajengwa kupitia Fei. Mara kadhaa Simba wamezungumza na kambi ya Fei na viongozi wa Azam, ila hadi sasa hakuna dili lolote lililokamilika. Ibenge amegoma kabisa, ila Simba bado hawajakata tamaa. By the way, Fei amebakiza mwaka mmoja na Azam FC, hivyo kama watafanikisha kumbakisha basi mwakani mwezi wa 6 atakuwa huru. Je, kama sasa atakuwa huru mwezi wa 6 mwakani ndo watamchukua Simba au itakuwaje? Na kama tunavyojua Simba wamepania kweli kweli kumchukua Fei Toto. Je, Fei Toto ataendelea kubaki Azam FC au ataenda Simba? Naomba udondoshe comment yako. Mimi ni Mponela Updates. Naomba usiondoke, nenda pale YouTube, andika Mponela Updates, tutaweza kupata updates zote. And then usahau kusubscribe. Bye bye.